Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, kuna good news ambayo nimekutana nayo hapa, na hii ni kupitia kwenye page ya Wasafi TV ambao wameposti kuhusiana na taarifa hizo ama kuhusiana na taarifa hiyo ambayo ninayo hapa na kufahamisha, na hii ni juu ya serikali ambayo imepokea dawa ya corona kutokea nchini Madagascar. Ndivyo ambavyo heading imeandikwa hivyo kwenye page ya Wasafi TV kwenye ukurasa wao wa Instagram. Sasa nitakufahamisha kwa uzuri zaidi kipi ambacho kinaendelea ama ni wakati gani ambao dawa hizo pia zimeweza kuletwa. Join na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na information nyingine nyingi ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Kwa kusubscribe utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kuzipata au kuweza kufikiwa nazo kwa ukaribu zaidi. As you know, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Na good news, na hii nimekutana nayo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV ambao pia wameweka kuhusiana na taarifa hiyo, na hii ni taarifa sasa naweza kusema kwamba kwa umma, lakini wakati huo Wasafi TV wakiwa wameposti, naendelea kuweza kupitia kwenye baadhi ya vyanzo vingine ikiwemo Ikulu Mawasiliano, pia kuweza kuona kama kuna chochote ambacho kimeandikwa ama wameweza kukiweka. Lakini kwa kwanza Wasafi TV wameandika COVID-19, wameandika hashtag, alafu wakaandika serikali yapokea dawa ya corona kutoka Madagascar. Serikali yapokea dawa ya corona kutoka Madagascar. Alafu akaendelea kuandika na kusema kwamba serikali ya Tanzania siku ya leo imepokea msaada wa dawa zinazofubaza virusi vya corona kutoka serikali ya Madagascar. Rais Magufuli katika hotuba yake aliyotoa Chato hivi karibuni aliahidi kutuma ndege nchini Madagascar ili dawa hiyo ije Tanzania. Ndivyo ambavyo wameandika Wasafi TV kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram kuhusiana na hiyo taarifa ama kuhusiana na swala zima la hizo dawa ambazo zimeletwa ama kupokea hiyo dawa ya kuweza kufubaza virusi vya ugonjwa wa corona. Na najaribu pia kuweza kupitia kwenye ukurasa wa Instagram rasmi wa Ikulu Mawasiliano ili kuweza kuona kama kuna chochote ambacho wamekiweka, lakini naona mpaka sasa hivi bado hawajatoa update ama hawaja update chochote. Lakini kumbuke kwenye hotuba ya siku chache zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alizungumza akiwa Chato na kuweka wazi kwamba wataagiza ndege kwenda nchini Madagascar kwa ajili ya kuweza kupata dawa hizo za ugonjwa huu ambao ni janga la kidunia kwa hivi sasa. Maana naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kimeigusa dunia kwa ujumla, na naona tayari sasa imeanza ama tayari hilo swali limeshaweza kufanyika. Sasa naendelea kuweza kufuatilia pia kuweza kujua kwenye vyanzo vingine, lakini kwa sasa hiki ndicho ambacho nimekutana nacho kupitia kwenye ukurasa wa Instagram rasmi wa Wasafi TV. Ndivyo ambavyo wameweza kuweza kueleza kuhusiana na hilo ama juu ya hilo. Acha nipitie baadhi ya maoni kabla sijakupa nafasi ya kuweza kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzungumzia Daktari John Pombe Magufuli. Wengi naonekana kuweza kupongeza jitihada hizo ama wamefurahishwa kuhusiana na taarifa hiyo ya dawa hizo kuweza kuletwa hapa nchini Tanzania. Msikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli wakati akizungumza kwenye hotuba yake kuhusiana na dawa hizo. Alafu baada ya hapo mimi nikutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule, Tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Wengine wanasema niko Chato. Kwani waliambiwa Chato huku sitakiwi kuwepo huku? Huku si ndiko nitazikwa. Nikienda Moshi kesho, napo watasema niko Moshi, nimekimbia wapi? Makao makuu yako Dodoma. Lakini hizi ni siasa za kutumia, kila kitu ni siasa. Hapa ndipo wakati watu tunatakiwa kusimama pamoja katika kupambana hili. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mbatia, namtaja openly. Ni mwanasiasa mzuri. Wakati wa vita ni wakati wa vita. Wote tushikamane kwenda mbele. Na mpaka ananiandikiaga na message, uwe na moyo mkuu, tuendelee kuchapa kazi. Ni mwanasiasa wa opposition, lakini angalau ni muelewa. Unajua kabisa kwamba huyu anaangalia masilahi ya Tanzania. Mwingine unamkuta anazungumzia Dar es Salaam wala hayuko bungeni. Leo tumeahirisha kwenda bungeni. Acha, na nimeshatoa instruction hakuna kuwalipa posho. Utalipwaje posho wakati huifanzi? Usipoenda watakulipa hao mabeberu wanaokutumia kuzungumza hayo unayotaka kuzungumza. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, iko kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane ili tatizo hili tuondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema kwamba papai nalo lina corona, kware ana corona, mbuzi ana corona, ni lazima katika scientific approaches watu lazima wafanye kazi. Ni waombe wataalamu wetu vyuo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyuo vyote, NEMRI na kadhalika. Huu ndio wakati wa kufanya kazi na kuonyesha integrity zenu za kufanya research kwa sasa. Sina uhakika sana na mkuu wa maabara hii kama anafahamu, kwa sababu hata tulipokuwa tunapeleka zile sample hatukumjulisha. Yeye amepima akijua ni sample za binadamu. Lakini kwa nini na yeye hakufanya trial kwenye siku za nyuma ili kujustify kile kifaa anachokitumia? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ovyo ovyo humu ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimekupongeza tena kukuapisha kwa mara ya pili. Kafanye kazi. Fanye kazi, kamtangulize Mungu. Watakusema wewe nyamaza, chapa kazi. Wewe jua jukumu lako ni kuhakikisha Wizara ya Sheria na Katiba kama ilivyoongozwa vizuri na Mheshimiwa marehemu Mahiga, ukayasimamie yale yote aliyoyafanya. Kayasimamie na kayatekeleze. Mzee Mahiga alifanya kazi yake vizuri sana. Alifanya Wizara ya Mambo ya Nje na bado akafanya Wizara ya Katiba na Sheria. Alikuwa na unyenyekevu wa pekee. Mbali ya umri wake alikuwa mnyenyekevu. Aliipenda kazi yake. Mzee Mahiga hata kama ingekuwa ni usiku saa 8 unamtuma unatakiwa uende mahali fulani, anaenda airport na kuondoka. Mungu akaipumzishe roho yake salama. Ni pigo kubwa, lakini nenda ukaisimamie hiyo replacement. Nimeona wewe utakwenda angalau ukafanye hiyo kazi ambayo iliachwa na Mheshimiwa Mahiga. Na Mungu akakusimamie. Na mara nyingi vijana wengi hawajaniangusha. Sasa kasimamie hilo kwa ajili ya masilahi ya nchi hii. Baada ya kusema haya, naona Sina kitu kingine cha kuadi, lakini niwaombe Watanzania ndugu zangu, hofu ni kitu kibaya sana. Msikubali kuwekwa hofu. Inawezekana katika utaratibu huu wapo watu wamekufa kwa sababu ya hofu.